Hospitali jamani, eh! Eh! Kifua kinaniuma kishenzi yani. Nimechoka. Kila siku kifua tu.
Kibane. Ah, akakajua. Akajua kana waka waka. Yaani kana ingia maka shika kwenye shati kabisa. Naso ka joto joto. Ya. Kajua bwana. Ya ya ya. Kana waka waka. Abana kajasho kana miminika tu. Mama Ndoroje. Habari yako?
Salama, niambie kaka.
Jamani, nimetokea huko nani hii? Nkondo kwile huko.
Eh.
Yaani kajasho kana miminika. Yaani kajua kana waka waka hapa kajasho kana mwagika mwagika tu.
Eh.
Eh, naomba tu nisaidie kale kana nika kunywa.
Ah, maji.
Eh, Ako kama maji yako.
Hamna shida kaka. Nyimwe mtu.
Eh, nifanyie kidogo maana haki ya Mungu hapa kana nipeleka nani hii.
Ah, lakini sio ya moto mwanangu haya.
Vile vile. Ah, yaani sisi tulishazoea kule kwetu kwenye uwindaji uwindaji.
Eh.
Wakati kipindi kile naenda na mkoki nikirusha hivi.
Eh.
Maji tunafanya hivi kwenye nani hii, kwenye kakisima tunafanya fanya hivi.
Eh.
Ndio tuna haki ya Mungu mpaka
Watu wengi wa Dar es Salaam wanatumia maji ya baridi.
Ndio maana wanakuwa wabovu wabovu.
Mm.
Ah, niongeza kengine. Ya. Ah, wewe bwana, ni hatari. Yaani tomaji ni tutamu wewe.
Mwanangu, haya maji ya moto hayatoi kiu.
Nisingejua kama upo hapa.
Eh.
Unafikiri aka kajua, sika kangeni babua mpaka kalikomesha.
Sasa karibu kivulini huku.
Eh.
Eh. Huko kajua.
Ngoja nimalizie kwa sababu na haraka sana.
Ah.
Eh, sawa sawa.
Ah.
Eh. Mm. Naomba mengine.
Kweli mwanangu ulikuwa na kiu.
Ah. Acha bwana we. Yaani ni hatari, yaani aka kajua. Unafikiri Mungu kama ukashusha kabisa akasema kwa wale wote wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaokula mchana, ngoja niwanyoshee kabisa na kajua.
Eh. Lakini sisi tumefunga mwanangu, nyie mna jamani wote, lakini sasa hivi si Wakristo nao wamefunga.
Wakati mwingine wana wakifunga wanapata tubaraka.
Ah.
Eh, mama, hicho kikombe si ndio bibi anatumiaga makozi?
Unasemaje? Sijakuelewa. Hebu rudia ka kauli kako.
Hicho kikombe ndio bibi anatumiaga makozi.
Makohozi?
Yeah.
Eh.